Sasa hii mtazamaji wa Azam FC TV popote pale ambako unaangalia runinga yako kwa hivi sasa, hewani ni show yetu nzuri ya kila siku. Karibu sana na tuko tayari kwa ajili ya majadiliano ya mezani katika yale ambayo tutakuwa tumekuandalia kwa siku ya leo. Lakini kubwa tutazungumzia kuhusiana na kurejea kwa timu jijini Dar es Salaam baada ya kuweka kambi kule Afrika Kusini. Lakini pia tutaangalia mchezo wa ngao ya jamii ambao tulicheza na timu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mwisho kuelekea ligi, Azam mechi ya kwanza itacheza na Mtibwa Sugar. Tutaangalia kwa undani wake kuhusiana na masuala hayo matatu, jinsi gani timu ilivyoweza kujipanga kuelekea katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na katika mazungumzo yetu nitakuwa na Jafar Idi wa Maganga almaarufu kama Fundi, ambaye ndio tutazungumza hapa katika meza hayo mazungumzo ambayo nimekuambia. Lakini kabla hatujasonga mbele, tupate kwanza Azam Cola.
Azam Cola.
Moja sasa tunaanza show yetu, na kama nilivyokuambia hapo awali, kabla ya kupata Azam Cola tutaanza kuzungumza. Timu ya Azam iliweka kambi takriban kama siku 14 huko Africa Kusini katika jiji la Johannesburg, ambako ilikuwa ikijiandaa na ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia na kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ambako kama unakumbuka Azam itashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo maandalizi haya yalikuwa yanalenga pande zote mbili. Lakini tukianzia na ligi sasa, Azam imerejea nyumbani na tayari ikiwa na kikosi kamili, wachezaji wote wakiwa vizuri kabisa, kasoro wale wawili ambao hawakuambatana na timu ilipokwenda kule Afrika ya Kusini. Jaffa, tukianzia hapo.
Ya kwanza kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba tulikwenda kule salama na kurudi salama. Hilo ndio kubwa kwa binadamu, maana wanasema safari ni hatua. Kwa hiyo tumekwenda na Mwenyezi Mungu ametujalia tumerudi salama, hilo ndio kubwa, tunashukuru. Timu imekuwa kule kwa takriban siku 14, umesema mwenyewe hapa sasa hivi.
Ndio.
Ilikuwa ni ziara ya mafanikio kwa maana kwamba tulikwenda kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini malengo mengine ilikuwa ni kucheza mechi za kirafiki na tulifanikiwa kucheza mechi za kirafiki. Tumecheza na Kaizer Chiefs, moja ya timu kubwa ambayo ni mabingwa watetezi wa Afrika Kusini kwenye ligi ya SA.
Nakumbuka. Ndio.
Tumecheza na Mamelodi Sundowns, tumecheza na Moroka Swallows na tumecheza na Orlando Pirates.
Ndio.
Kwa hiyo tumepata big four matches ambazo tumecheza Afrika Kusini.
Pirates.
Zilikuwa ni mechi nzuri na mechi za kipimo kwetu. Of course wenzetu sasa hivi ni kipindi cha baridi sana na baridi kali, lakini tumeweza kumudu na mazoezi yamekuwa yakifanyika siku hadi siku. Kwa kweli mwalimu alijitahidi kuzitumia zile siku kwa ajili ya kufanya mazoezi kama alivyoahidi mwenyewe kwenda kufanya mazoezi. Tunashukuru Mungu, na katika zile mechi ambazo tumecheza tulishinda mchezo mmoja na Mamelodi Sundowns, mechi na Orlando Pirates tulipoteza, mechi na Kaizer Chiefs tulipoteza, na tulipoteza mechi nyingine na Moroka Swallows.
Ndio. Na Moroka.
Unakumbuka tulisafiri kutoka Johannesburg mpaka Soweto, na kule ni Soweto kweli, ulikuona kama kweli ni Soweto.
Soweto kule. Kule.
Ukiangalia maisha ya Johannesburg na Soweto, hata hali ya hewa ile iko tofauti. Hali ya hewa ya Soweto ina baridi sana, jua linatoka lakini unaona baridi ni kali. Mimi na wewe tulikuwa juu pale, umeona baridi kile ilikuwa inapiga kile mpaka mikono inakufa ganzi. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ziara nzuri na ni mazoezi mazuri tumepata kusema kweli.
Ni ziara nzuri.
Mwalimu anastahili pongezi kwa kitu ambacho amekifanya na kukibuni kwamba timu iende sehemu hii. Jua kwamba watu walikuwa wanasema mbona unaenda kwenye baridi, kumbe alikuwa na akili yake kwamba watu wakienda kwenye baridi wanafanya mazoezi zaidi kuliko hata wanavyoenda kwenye joto. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni ziara ya mafanikio. Wachezaji wengi kila mmoja unamuona amerudi, wanaonekana kama vile wameongezeka miili kutokana na nini? Mazoezi. Mazoezi yanamfanya mtu aonekane anakula vizuri, anafanya mazoezi vizuri, kama anaongezeka mwili.
Na nafikiri nikimnukuu kocha alishazungumza kwamba katika ziara hii ya Afrika Kusini kwake si matokeo muhimu sana, ila kitu gani ambacho wanakipata kutoka katika hizo timu nne.
Yaani kweli kabisa, hatukwenda kwa ajili ya kwenda kushindana. Tumekwenda kwa ajili ya kwenda kujifunza kwa wenzetu ambao Kisoka wako mbali. Tumeenda tumeona Kaizer Chiefs, mabingwa watetezi wa ligi ya SA, wako mbali sana. Hata magoli ambayo wametufunga ni somo kwetu, jinsi gani walivyoweza kuzitumia dakika zile za mwanzo wakatufunga haraka haraka na kuweza kumaintain mchezo. Ni klabu ambayo ina wachezaji wengi maarufu wa Africa Kusini na ni klabu kubwa. Ukiangalia complex yao tumeenda, ni complex kubwa, wachezaji wana maisha mazuri, wanaishi vizuri. Kwa hiyo tumeenda tumejifunza vitu vingi sana katika complex yao, lakini vile vile tulitembelea complex ya Mamelodi Sundowns, nayo vile vile ni complex nzuri na kubwa, na wao vile vile wenzetu wamepiga hatua kwenda mbele. Tuliweza kushinda mchezo huu of course, lakini timu yao ni timu nzuri na ni timu ya ushindani kwa kweli. Tumeweza kujifunza vitu vingi kupitia mchezo huu.
Okay, timu imesharejea Dar es Salaam na ikapewa mapumziko siku moja. Baada ya hapo ikaingia kambini tena kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ngao ya Jamii ambako mchezo huo Azam tulipoteza kwa kuweza kufungwa goli 1 na Yanga.
Ya, Kilumanga ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa mchezo mzuri kwa maana kwamba ni mchezo wa majaribio yetu tulianza pale kwamba tulikwenda huko nje lakini tumekuja nyumbani kwamba je, tumerudi vipi? Of course Yanga wametufunga na tunakubali kwamba wametufunga. Uungwana ni kwamba unapocheza mechi au unapofungwa basi ukubali kwamba umefungwa, tumekubali kufungwa, lakini performance ambayo Azam Football Club walionyesha ilikuwa ni performance ya hali ya juu. Tumefungwa lakini tumeweza kucheza, tumeshambulia. Naweza kusema kwamba hatukuwa na bahati ya goli kwa kweli. Tumeweza kuingia mara nyingi sana langoni mwa Dar es Salaam Young Africans, lakini bahati haikuwa yetu. Kwa hiyo striking force yetu haikuweza kufanya vizuri kiasi kwamba tumeweza kufungwa mchezo ule, lakini nasema bado tuna nafasi nzuri ya kufanya vizuri, na ukiangalia kwa undani ni kwamba kama sisi tungekuwa wabovu Azam Football Club au hatuko sawa sawa, basi Yanga angeweza kufunga sisi 3 au 4, lakini goli walilopata walitumia kipindi cha kwanza, nafasi walipata wameitumia, ilikuwa ndio hiyo, hakuweza tena kuingiza goli nyingine zaidi ya sisi kuwashambulia wao na wao kwa tushambulia mara moja moja, lakini zaidi sisi tumekosa nafasi nyingi pale mbele kutokana na kwamba umaliziaji haukuwa mzuri.
Na mimi nafikiri hii ni Jafari, ni duniani kote ndio mpira ulivyo. Wachezaji wanaweza kubadilika na kutokana na mechi jinsi ilivyo. Yaani ni kwamba tension, jinsi wanavyoifikiria, vitu vingi ambavyo vinaweza kuwafanya wachezaji wakabadilika kutokana na mechi ambayo wanakutana nayo.
Na Kilumanga unapozungumza big match, Azam Football Club unapocheza na Yanga, inapocheza na Simba, hizo big match Tanzania sasa hivi. Zamani ilikuwa Yanga na Simba ndio big match.
Peke yake.
Sana sana ikicheza labda imecheza na Mtibwa kidogo, lakini sasa hivi ukiangalia kwenye big match basi nadhani Azam ikicheza na Simba, ikicheza na Yanga ndio big match. Of course ni mechi ambayo ina a lot of attention uwanjani, nje ya uwanja ukiangalia mashabiki wako wengi. Sisi tuko wachache pale of course uwanjani, lakini wenzetu Yanga wako wengi sana, wana a lot of fans uwanjani na wameweza kuja kwa wingi siku ile kuangalia timu yao itafanya nini. Of course wameweza kushangilia timu yao, lakini aina ya soka ambalo tumelicheza, kila mmoja ambaye alishuhudia mchezo huu aliona kabisa kwamba tumeingia, tumecheza, tumeshindana. Bahati haikuwa yetu kupata goli, lakini tumeonyesha ushindani wa juu. Napongeza wachezaji wa Azam Football Club, wameweza kusafiri kwa kipindi kirefu, wamerudi hapa, wamekaa muda mfupi, wamechange attitude ile ya kutoka kwenye baridi, wameweza kukopu kwenye attitude ya joto, lakini wameweza kucheza, wamepigana kadri ya uwezo wao, hawakuonyesha udhaifu mbele ya Yanga, wameonyesha kwamba wao wanaweza na wameuchezea mpira kama inavyotakiwa kuchezea.
Mazingira. Na wanasema mpira ni matokeo matatu. Yeah, mpira ni matokeo matatu na katika hayo matokeo lolote linaweza likatokea.
Yaani kweli mpira ni matokeo matatu, kwamba kuna kufungwa, kuna kushinda na kwenda sare. Kwa hiyo Azam Football Club tumeangukia sisi kwenye kufungwa mchezo dhidi ya Yanga, lakini sikufungwa kwetu sio maana kwamba ndio tumepoteza ligi, ndio inaanza kesho kutwa tu hapa ligi inaanza, kwa maana kwamba ligi ikishaanza tunaanza kule Manungu Tuliani na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutasafiri timu kuelekea Manungu tayari kwa mchezo wetu wa kwanza kabisa dhidi ya Mtibwa.
Na sasa tukiachana na huu mchezo ambao ulihusisha timu ya Dar es Salaam Young Africans, twende kwenye ligi, kuelekea huko kwenye ligi, na umegusia hapo mechi ya kwanza itakuwa dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Turiani. Unafikiri pengine kupoteza huu mchezo dhidi ya Yanga kutavunja matumaini yoyote kwenye kuanza ligi ama vipi?
La hasha Kilumanga, ni kwamba morali ya wachezaji iko pale pale, Mwalimu anaendelea kuwajenga kisaikolojia wachezaji. Kama maandalizi tumeshafanya muda mrefu, kwa hiyo tunafanya mazoezi madogo madogo tu hivi sasa, lakini tunausubiri kwa hamu kubwa sana mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mchezo ambao utakuwa upinzani wa hali ya juu. Kama utakumbuka last time tulienda kwao tulipata ushindi wa goli 4. Kwa hiyo this time na wao watakao wamekaa kutusubiri kwa hamu sana ili waweze kufanya marekebisho kwao. Kwa nini watajiuliza kwa nini tuliwafunga goli 4. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa upinzani, lakini good enough ni kwamba pitch ya Manungu katika ule uwanja wa Manungu Tuliani ni pitch ambayo mtu kama mpira unauweza basi unaweza kucheza unavyotaka na ukaweza kuumudu mchezo. Kwa hiyo tunashukuru kwenye hilo. Tunatoka hapo tunacheza hiyo mechi na Mtibwa, lakini tuna kibarua kizito, tunakwenda kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nasikitika kwamba uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni uwanja ambao kwa kweli si uwanja mzuri, ni uwanja ambao hauna matunzo.
Si mzuri.
Kwa hiyo na wengi wanaenda kwenye michezo ya kirafiki wamerudi wanasema bwana uwanja si mzuri. Hata TFF wenyewe wamecomment kwamba uwanja huo unahitaji marekebisho haraka haraka. Kwa hiyo hatujui mpaka muda huo ambao tunakwenda kucheza hiyo mechi kwamba utakuwa na marekebisho kiasi gani. Timu hii imepanda, lakini ule uwanja una hadhi kubwa. Natarajia kwamba kutokana na maagizo ambayo TFF wametoa kwamba uwanja ule ufanywe ukarabati, basi nadhani wahusika wangeufanyia ukarabati uwanja huo ukawa uwanja bora, maana timu zote za ligi kuu Tanzania bara zitakwenda Tabora kucheza. Kwa hiyo kiwanja kikiwa bora, maana yake mpira unajicheza, mwenye uwezo wake anaweza kushinda. Kwa hiyo nadhani ni swala la viwanja limekuwa ni swala ambalo kwa kweli lina tatizo kwenye viwanja vingi, lakini kwa udhibiti na usimamizi wa TFF tunataraji kwamba wale waambiwa wafanye marekebisho viwanja vyao wataweza kufanya marekebisho ili mpira uweze kujicheza.
Kabla hatujaenda kiundani zaidi kwenye hiyo mechi ya Tabora huko ambayo itachezwa huko, Mtibwa kwenye mechi ya mwisho msimu uliopita, wakati ikicheza na Azam, Azam ilipata ushindi mzuri, nakumbuka kule Manungu kule, mechi ikichezwa kule. Sasa unafikiri pengine watakuja namna gani Mtibwa watapokuja Azam itapokwenda kuikabili
Of course mechi itakuwa na upinzani mkubwa Kilumanga, kama walivyosema, itakuwa na upinzani kwa maana kwamba tuliwafunga kwao. Kwa hiyo watakuwa na wao wanasema kwamba mimi nadhani wao watakuwa wamekamia. Sasa wakikamia nadhani hapo watajikuta wanatoka kwenye mchezo. Nadhani mchezo wa mpira mcheze kutokana na jinsi gani mmeweza kujiandaa, lakini ukisema ukamie basi mkamie maji, wanasema mara nyingi hayanywi.
kujiandaa?
Kwa hiyo mimi nadhani kama watakamia watakuwa wamekwenda rongo, lakini kama wataingia kucheza mpira kama mtu anataka kucheza mpira hapo bila shaka mchezo utakuwa mzuri na upinzani wa hali ya juu. Lakini kwa upande wetu Kilumanga tumejipanga vizuri, kwa hiyo matokeo yetu ya Morogoro yatatupa picha kamili kwamba tunakwenda wapi.
Na ndio mechi ya kwanza katika msimu mpya ambao unatarajia kuanza siku hiyo Jumamosi.
Na ndio mechi ya kwanza exactly unachosema ni kweli kabisa. Na Morogoro kwa unajua Manungu Tuliano wanatusubiri kwa hamu kubwa sana kuangalia Azam sasa walitupiga 4 wanarudi tena, itakuwaje? Lakini nashukuru morali wa wachezaji huko juu, wanajua umuhimu wa mchezo huo kwamba tunakwenda huko tunatakiwa ushindi, na ndio mchezo wetu wa kwanza. Ina maana tushinde, tufungue vyema lile pazia la ligi kuu Tanzania bara kwa kuangalia mechi zinazofuata huko mbele.
Na hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, nafikiri bado walikuwa wanaonyesha uwezo kwenye maandalizi kule Afrika Kusini. Kwa hiyo mimi natumai wataleta ushindani mkubwa sana.
Wewe ukiangalia hata individual kila mmoja ame gain, wachezaji wanaonekana kabisa wako strong kwa ajili ya mazoezi na wanakula vizuri. Sasa mtu anafanya mazoezi kwenye baridi unajua hachoki. Kwa hiyo inakuwa ni extra drill unasema. Kwa hiyo ule uwezo wa kufanya mazoezi unakuwa mara mbili yake au mara tatu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wachezaji wameweza kuiva, wako na stamina hali ya juu, maana mchezo wa mpira nao ni stamina. Kama mtu hana stamina hawezi kucheza mpira, unapigwa push kidogo, unakwenda pembeni, mtu anaondoka, na sio faulu hiyo. Wanasema chakula.
Nakumbuka wakati tuko kule Soweto kule, Sure Boy alisema kwamba alikuwa akijifundisha kupiga mashuti, akasema na msimu huu anataka kuleta maajabu, naye awe ni kati ya watu ambao wataleta ushindani au watatoa changamoto kubwa sana katika ufungaji wa magoli.
Unajua Sure Boy yeye ni midfield. Lakini ana hamu sana kwa anafunga.
Ndio.
Kwa hiyo katika ligi mwaka jana alipata goli moja, aliweza kufunga goli moja na tena sio katika ligi, tulikwenda Sudan, nakumbuka Southern Sudan, Juba.
Ndio.
Katika magoli yale manne tuliyoshinda, na yeye alipachika magoli matano.
Na yeye alipatia goli moja, basi akawa anamwambia Boko, goli langu ndio goli bora kuliko magoli yenu yote mlofunga. Kwa hiyo anapenda of course kufunga, na mtu ambaye anafanya jitihada ya kitu basi atafanikiwa, kwa sababu yeye anasema mimi midfield, lakini nataka niende mbele nipeleke mashambulizi na timu yangu niifungie goli. Kwa hiyo nadhani malengo yake ni mazuri tu, tumuombee afanye vizuri na aweze na yeye katika msimu huu awezi kuwa mfungaji bora sawa, lakini apate magoli ili nini aweze kurelax kwenye ile mind yake kwamba mimi nataka niwe nafunga magoli.
Apate aridhike. Ni kweli kabisa. Kama unakumbuka kuna kipindi hapa tulishazungumza kuhusiana na swala hilo la viwanja, na Jafari tulitoa angalizo kwa wale ambao wanasimamia mpira kwamba waende mapema katika viwanja vikaguliwe mapema, ili sasa watu wanaoenda kucheza katika vile viwanja basi viwe vinaridhisha.
Ya, ni kweli, lakini nashukuru TFF wanajua wajibu wao, wameweza kuliona hilo na wamezunguka kwa sababu wamechukua muda, wametembelea viwanja vyote, wamezunguka, wamekuja, wameleta ripoti. Wale ambao wameona viwanja vyao havifai, wamewaambia, wamewatahadharisha kwamba mpaka kufikia muda fulani mmeshindwa kufanya, basi mtatusamea, itabidi mtafute viwanja vingine vya kuweza kutumia. Kwa hiyo mimi nadhani wale ambao watatumia viwanja hivyo ni watu wazima na akili zao ziko timamu, wanafahamu wana kwamba nini kimezungumzwa, na kila mmoja ana hamu of course ligi ichezwe nyumbani kwake, kama hizi timu zilizopanda, kila mtu anataka ligi ichezwe nyumbani kwake. Of course Ashanti wao kwa Dar es Salaam watatumia uwanja wa Taifa au watatumia uwanja wa Azam Complex, hawana shida. Lakini klabu kama iliyopanda ya nani ya Rhino Rangers ya Tabora, nataraji wale ni askari wanafahamu kwamba unapoambiwa kitu ufanye, basi wataweza kushirikiana na serikali ya mkoa pale wa kukarabati uwanja, na watu wa Tabora wana hamu kubwa sana ya kuona ligi kuu.
Rhino Rangers.
Wamepelekewa mechi mbili tu hizi, watu wamechanganyikiwa kwa mechi za kirafiki zinazochezwa. Kwa hiyo nadhani watashinikiza mkoa kuweza kufanyia ukarabati uwanja wao, kwa sababu ndio uwanja ambao una matatizo.
Okay, ukiangalia ligi kwa sasa unafikiri itakuwa na changamoto gani ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni?
Ya Kilumanga, ligi inakwenda itakuwa na changamoto kubwa kwa sababu ukiangalia clubs nyingi za ligi kuu Tanzania bara msimu huu zimeweza kusajili vizuri, kila mmoja amesajili vizuri kwa maana ya kuleta competition kubwa katika ligi kuu Tanzania bara. Tumesikia Coast nao wamechukua baadhi ya wachezaji ambao wameachwa na clubs nyingine, wameongeza pale, kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa. Timu kama Ashanti, timu changa lakini ina wachezaji wengi vijana, nayo imeingiza wachezaji pale. Simba amesajili, Dar es Salaam Africans wamesajili, kila mmoja amesajili kutokana na nguvu yake jinsi ilivyo. Azam Football Club wao safari wamesema hapana, sisi bwana hatusajili mtu yoyote, tutachukua vijana wetu ambao tuna groom under 20, tutawatumbukiza pale, watasaidia timu kubwa. Kwa hiyo ni mpira ni benchi la ufundi, na benchi la ufundi ni mwalimu. Mwalimu anaposema kwamba hawa wananifaa, wananitosha, sio ni sababu ya usajili. Kwa hiyo sisi hatusajili hata mtu mmoja, tumekuwa na kikosi chetu kile kile. Wale ambao mikataba yao imekwisha waliongezewa, wale ambao wengine mikataba yao ilikuwa imekwisha wamepewa ruhusa kwenda clubs nyingine na wameondoka. Vijana wetu tumewapandisha pale na wanafanya mazoezi na wenzao. Wata catch up day to day, wata catch up kutokana na kwamba wanapokuwa kwenye timu kubwa tayari wanajenga uzoefu wa kuweza kupambana na kama wengine, na wao vile vile wanataka kuwa kama fulani, anataka kama Sure Boy, anataka awe kama Boko. Kwa hiyo lazima apigane awe kama Boko. Huwezi kuwa Boko kama Boko umelala tu, lazima upigane ili uweze kuwa mchezaji mzuri.
Na hata katika safari naona alichukua baadhi ya wachezaji akiwemo hata yule kiungo nafikiri ni Mudathir, eh?
Yeah.
Yeah.
Alikuwa alimchukua na wewe mazoezini umeshuhudia, ulikuwa unamuona vipi Mudathir?
Alikuwepo katika kutoa uzoefu kwa hao ambao wamewapandisha.
Si umeona wenyewe kwanza wanampenda, yani wachezaji wakubwa wanampenda yule mchezaji, kwa maana wanamuencourage aweze kufikia malengo yake, kwamba acheze kutokana na kwamba mwalimu amemuingiza kwenye timu kubwa, basi aweze kucheza.
Na yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
Umemwangalia
Kaishi Manula.
Aishi umemuona ameperform vizuri sana kwenye mazoezi Africa Kusini, na alikuwa yuko sawa sawa, na amekuja kweli ameweza kucheza mechi yetu na Yanga, kila mmoja kutegemea kama kipa kutoka timu under 20 kupandishwa na kuweza kucheza big match kama ya Simba na Yanga. Of course alifunga goli moja, lakini baada hapo nini, alikuwa anaweza kuzuia na kucheza na michomo mikali, anajua jinsi ya kupangua. Tuwasifie walimu wake wanaomfundisha kwamba wamemjenga vizuri. Mwalimu Idi Abubakar yuko pale, anafanya kazi kubwa Idi Abubakar kwa kweli, anatengeneza makipa wetu wazuri kabisa.
Yeah.
Kaka yake mkubwa yuko pale, kipa wake mkubwa anamtrain Mwadini, anamtrain vizuri na anakwenda vizuri.
Mwadini.
Kwa hiyo vipaji hivi lazima tuvionyeshe.
Okay, mtazamaji wa Azam FC TV Show, bado tuko katika meza ya mazungumzo, lakini twende tukapate mapumziko, tupate Azam Cola. Tukirejea moja kwa moja tutaendelea na mazungumzo yetu. Usiondoke pembeni ya TV yako hivi sasa.
Azam Cola.
Baada ya kupata Azam Cola, sasa tunaendelea na show yetu, na kikubwa ni kuzungumzia kuhusiana na utoaji wa zawadi. Kama mnakumbuka tulikuwa Africa Kusini kwa muda wa wiki mbili. Kwa lile zoezi tuliweza kusimamisha kutokana na safari ilikuwa ni ya mbali sana na jinsi ya kuwapata watu wa mikoani ilikuwa zoezi kidogo ilikuwa ni gumu. Kwa hiyo naamini sasa tumesharejea nyumbani, sasa tuna nafasi ya kuendeleza zoezi letu la utoaji wa jezi, na kutokana na hayo sasa wale washindi wetu ambao tuliwaacha baada ya kuondoka, kwa sababu kuna maswali tulikuwa tumeuliza, sasa naamini zawadi zao zimeshapelekwa. Wawili tuliwapata kutoka Arusha, lakini mmoja alikuwa ni kutoka Iringa. Zawadi zao zimeshapelekwa na wameshakabidhiwa. Hawa wataanza kuonekana katika kipindi kinachokuja cha wiki ijayo, kwa sababu hatukuwepo Dar es Salaam, kwa hiyo kidogo ilikuwa kuna ugumu katika kuwakabidhi hizo zawadi. Timu ilikuwa Africa Kusini, kwa hiyo jopo zima la waandaji wa kipindi hichi akiwemo Isa Didi pia pamoja nami na wengine wote tulikuwa Africa Kusini katika ziara hiyo. Na
Yani kweli ni kweli ilikuwa lazima tuende tu participate pamoja ili tuonyeshe umoja wetu na tutengeneze kitu kizuri, watu waje hapa waone Kilumanga wafurahi. Na Watanzania tumekuwa tuka update kila baada ya game usiku wanaona Tanzania, kila baada ya game usiku wanaona kwenye taarifa habari mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kuparticipate pamoja na kuweza kutengeneza kitu ambacho kiko up to date, kwa maana kwamba kuwapa kila mwendelezo wa timu inapocheza.
Na hata vile wale ambao si waangaliaji wa TV lakini wanaweza kuperuzi katika Facebook, wakienda kwenye page zetu wanapata up to date ambazo zinaendelea kila siku za kuhusiana na klabu ya Azam. Ukienda kwenye Azam FC TV page ya Facebook, na lazima uwe mwanachama, na maswali yetu tunapenda watu wajibie pale kwamba unaandika Azam FC TV show, basi ili uwe mwanachama utalike ile page, basi utaona hata yale mambo yote ambayo timu ya Azam pamoja na klabu kwa ujumla yanayoendelea, basi pale utapata fursa kuyaona na kuyasoma.
Na kingine labda Kilumanga, mimi kwa nafasi yangu ambayo ninayo, napenda nitoe shukurani na pongezi kubwa kwa Board of Directors ya Azam Football Club pamoja na uongozi mzima kwa kuweza kuandaa safari hii au ziara hii ya timu kwenda kucheza nje ya nchi, tena wachezaji wote wa timu nzima kasoro wale walikuwa serious injury ndio hawakwenda. Kwa hiyo mimi nadhani nachukua nafasi hii kuwapongeza Board of Directors, viongozi kwa kuandaa safari hii na timu kuweza kwenda kule kuweza kutrain. Ushauri wengine wanakwenda, lakini wanakwenda kwa mafungu, wengine wanaenda, wengine hawaendi, lakini wao timu nzima imekwenda na imeweza kutrain na kuweza kufanya kile ambacho kimekusudiwa na mwalimu.
Okay, basi sasa swali la wiki hii ni kwamba tuambie katika michezo minne ambayo Azam imecheza ikiwa Africa Kusini, katika michezo minne ambayo Azam FC ilicheza ikiwa Africa Kusini, tutajie idadi ya magoli ambayo Azam iliweza kufunga na wafungaji wake.
Mimi nadhani
Imecheza michezo minne. Unaona bwana, michezo imecheza minne.
yeah.
Kwa hiyo tutajie idadi ya magoli ya Azam ambayo imeweza kufunga na wafungaji wake.
Of course magoli tulipata, lakini sasa magoli tumepata na nane wamefunga. Kama mtu kweli yuko serious na ni mwanachama wetu ambaye anafuatilia kwa muda mrefu, atajua kwamba magoli hayo yalifungwa na wachezaji gani.
Alikuwa anafuatilia. Ona kina nani? Ndio.
Hii inaonyesha jinsi gani yani wewe ufuatiliaji wako ni mkubwa. Ukipata hiyo unapata zawadi yako ya fulana ya Azam FC, unatamba mtaani una wasiwasi.
Ya jezi.
Na kama nilivyokuambia kwamba tupo mbioni kuongeza zawadi, bado na tuna sort out na board of directors na viongozi, tuangalie jinsi gani tutaboresha zawadi zetu na tuzidi kupata watu wengi wanaochangia na kufuatilia Azam Football Club kwa maana siku hadi siku.
Tunaangalia. Basi hatuna cha ziada. Nafikiri tena tutakutana katika meza hii kwa wiki ijayo. Sasa tuangalie rasmi ule ufunguzi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Mchezo wetu na Mtibwa, mchezo wetu na Mtibwa ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa soka wa Tanzania.
Kwa hamu kubwa sana. Bwana huko lazima twende.
Je, wanajiuliza watu hali itakuwaje huko Mtibwa Manungu, lakini tuko sawa sawa, tutaenda kupigana.
Tamwambia Isa twende.
Yeah.
Muhimu sana.
Ni muhimu sana.
Ndugu yangu Isa, twende tukaangalie kule mambo yatakuwaje.
Sawa sawa kabisa.
Basi sisi hatuna cha ziada tena hapa katika show yetu nzuri kabisa ya Azam FC. Nafikiri mpaka wiki ijayo tutakutana tena hapa kwa ajili ya kuangalia mambo mengine ambayo tutakuwa tumekuandalia. Kwa niaba ya Isa Didi pamoja na Sela, mimi naitwa Saidi Kilumanga, lakini katika meza tulikuwa naye Jafar Idi.
Wa Maganga almaarufu wanamuita kama fundi.
Asante sana, mimi nashukuru na nasema nawashukuru kila siku watazamaji wetu ambao mnatufuatilia kipindi hiki. Kuangalia kwenu ndio kipindi hiki kuendelea kuboreka. Kwa hiyo kama kuna makosa yoyote tunaruhusu mtu kutukosoa ili tuzidi kwenda vizuri na juu.
Tuambie. Asante sana.
Azam Cola.